Yuko Dubai, anaenda pale kwenye uwanja wa comedy anasema transformation imefikia wapi? Yaani ile tu transformation imefikia wapi? Comment yake tu ikaenda kuharibu press nzima ambayo ilifanyika ya kadi za wanachama.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu jamaa ana nguvu kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania. Amefikisha Simba pakubwa mno. Anapaswa kuheshimiwa. They have to put some respect. Viongozi wa Simba ambao wanakuwa against na Mo pia. Unaweza ukasema labda mchakato unachelewa labda kwa upande wa serikali, lakini mchakato ni wao wenyewe. Kuna msigano, yani kuna wa huku wa huku wa kule wa kule. Kuna watu wengine wamewaandaa watu wao, bana, sisi nataka Mo atoke aingie mtu fulani. Ndio hapo ndani sasa kuna wanasiganya wao kwa wao.
Kipindi hicho mtu kasheka zaidi ya B.
Yes. Ameshajenga viwanja viwili vya mpira vya mazoezi pale Bunju. Simba zamani walikuwa utaona pale mawasiliano, uwanja wa chuo cha sheria wanafahamu mazoezi huku na huku, hakuna heshima.
Mo Simba Arena.
Lakini this time wachezaji wanakaa camp, wanatoka wanaingia mazoezini, wanarudi wana gym, wana kila kitu. Watu wathamini hata hicho kidogo Mo alichowafanyia. Leo Simba inaheshimika Afrika, brother. Ukiangalia msimu jana top 10 Afrika, vilabu vyenye ubora Afrika, Simba yuko nafasi ya 5. Kuna vilabu havipo huko kabisa, lakini mtu bado watu wanamchukulia poa. Leo kwenda kucomment pale watu wanamzodoa kwamba kwa nini alikuwa na uwezo wa kuwaita na kuzungumza nao na vitu kama hivyo. Sasa wamemgeuka, kwa nini wameenda kufanya press bila kumshirikisha kwamba tunaenda kuzungumzia kadi za wanachama? Akaona mimi nalimwaga kwa mashabiki wao na wanachama wajue viongozi ambao wapo madarakani.